Wiki mbili baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwateua na kuwataja mawaziri wapya katika baraza la mawaziri, shughuli ya kuwakagua mawaziri hao inatarajiwa kuanza rasmi Alhamis wiki hii. Kamati maalum inayoongozwa na Spika wa Bunge Justin Muturi ikiwa tayari kutekeleza wajibu huo kuambatana na katiba. Baadhi ya vigezo na masuala makuu yatakayoangaziwa na kuzingatiwa katika kuwakagua mawaziri wapya 9 walioteuliwa ni pamoja na rekodi za ufisadi za kila mmoja wao, historia yao na bodi ya kufadhili masomo ya vyuo vikuu HELB, iwapo wana kesi yoyote katika idara ya upelelezi nchini CID, na ripoti kutoka kwa shirika la kuendesha mitihani nchini KNEC. Wakenya wa kawaida wakiwa wamesalia na siku mbili tu kuwasilisha mapendekezo yao kuhusiana na shughuli hiyo. Mawaziri Margaret Kobi aliyeteuliwa kuongoza huduma za umma atakuwa wa kwanza kukaguliwa, akifuatwa na John Munyes na kisha Monica Juma aliyeteuliwa kuongoza wizara ya masuala ya nchi za kigeni atafikisha tamati kikao cha Alhamis asubuhi. Mwanahabari Farida Karoney aliyeteuliwa kuongoza wizara ya ardhi atakuwa wa kwanza Alhamis adhuhuri, kisha aliyekuwa gavana wa Meru Peter Munya kufikisha mwisho siku hiyo. Keriako Tobiko, Simon Chelugui, Ukur Yatani na Rashid Echesa watafika mbele ya kamati hiyo siku ya Ijumaa kukaguliwa. Ni shughuli ambayo hata hivyo imeibua maswali chungu nzima, kwani itafanyika bila wabunge kutoka upande wa mrengo wa NASA baada ya wabunge hao kutangaza kususia shughuli hiyo kwa misingi kwamba hawaitambui serikali iliyoko mamlakani. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.